Matumizi ya teknolojia, hali ambayo inachochea sekta ya afya kuendana na viwango vya kimataifa. Hata hivyo, Wakenya wengi bado husafiri nje ya nchi kutafuta huduma za upasuaji ambazo zinapatikana hapa nchini. Chama cha madaktari wa upasuaji kinasukuma matumizi ya teknolojia ya kisasa hospitalini, hasa katika vyumba vya upasuaji. Kupitia teknolojia kama kamera na mifumo ya kidijitali, madaktari sasa wanaweza kujifunza, kushirikiana na hata kufanya upasuaji wakiwa mbali. Teknolojia hii pia inasaidia kurekodi na kuchambua upasuaji ili kuweza kuboresha huduma na kupunguza makosa. Hata hivyo, bado kuna uhaba wa madaktari wa upasuaji huku Kenya ikiwa na takriban 300 pekee. Teknolojia hiyo tayari inatumika katika kaunti 15 na Kenya ina vituo 38 kati ya 50 vya kidijitali barani Afrika. Viongozi sasa wanatoa wito wa kuongezwa kwa uwekezaji katika vifaa na mafunzo ya madaktari ili kuweza kuboresha huduma za afya nchini.
It's important that the issues that you're dealing with are demystified in budgets. Whether it's reagents, if it's surgical care, let it have separate budget lines, separate cabinet papers. What Muthoka is doing comes separately. What the reagents lab comes separately. HR comes separately.
The Surgical Society has been thinking about how to have surgical data shared in terms of pathology, gaps that are there, equipment that is needed, and that is what we need to raise and share out. We can.
If you do not attach yourself or become just doggedly determined to get the administration on your side, you will not grow, because they're the ones who will be in the budgeting, they're the ones who will decide whether you will get what you're asking for or not.